Nay wa Mitego ambaye unamfahamu kama rais wa kitaa, lakini majina yake halisi kabisa aliyopewa na mama yake na baba yake ni Emmanuel Elibariki. Juzi kati aliachia ngoma ambayo inasema "Nitasema". Ngoma hiyo amesema, "Nitasema ni kipaza sauti kuongelea yale ambayo yanatokea katika jamii," na yeye amekuwa kipaza sauti cha wananchi kupitia sanaa yake. Ngoma ya Nitasema imeingia kwenye number one trending kwenye different digital platforms, lakini namba mbili kwenye on trend za YouTube mpaka hivi sasa. Lakini rapa Roma Zimbabwe ameanzisha kampeni ya kumsapoti msanii mwenzake Nay True Boys TZ baada ya kutoa wimbo wake wa Nitasema unaozungumzia changamoto mbalimbali za kijamii. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Roma ameshare akisema, "Onyesha upendo kwa Nay True Boys kwa lengo la kumuunga mkono kutokana na ujasiri wake mkubwa wa kupaza sauti na kupigania haki za wananchi kupitia mziki wake." Sasa Nay wa Mitego amejulikana kwa ujasiri wa kuzungumzia masuala nyeti ya kijamii. Amekuwa akipaza sauti kwa niaba ya raia na kushughulika changamoto zinazowakumba wananchi wengi katika kipindi ambacho wasanii wengi wamekaa kimya kuhusu masuala hayo. Sasa Nay ameendelea kuwa kipaza sauti cha haki za wananchi kupitia sanaa yake. Hivyo Roma Mkatoliki ameambatana na mashabiki na kuona umuhimu wa kumtia moyo Nay wa Mitego kwa kumchangia fedha kama ishara ya kumshukuru kwa juhudi zake za kujitoa na kutetea haki za watu. Michango yote inapelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya Nay wa Mitego kupitia akaunti yake ya benki na simu, ikiwa ni ishara ya kumfuta jasho na kumtia moyo aendelee kuzungumza kwa niaba ya wananchi. Sasa mashabiki na wasanii wameombwa kuendelea kutoa michango yao licha ya hali ngumu za kiuchumi ili kuonyesha mshikamano na kuthamini kazi kubwa ya Nay anayoifanya kwa jamii. Michango hii inaenda mbali zaidi ya kustream muziki wake au kuhudhuria show zake, kwani inampa msanii huyu nguvu na motisha ya kuendelea na harakati zake za kijamii. Hii siyo mara ya kwanza kwake Emmanuel Elibariki au Nay True Boys, wanamfahamu kama rais wa kitaa, kusimama na kuongea yale ambayo anayaona kwenye jamii. Mara kadhaa amekuwa akifanya hivi pale tu anapohisi na kuona kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye jamii haviendi sawa. Amekuwa akisimama na kutoa ngoma ambazo zitaongelea licha ya kwamba wasanii wengine wataamua kulikalia kimya na kuto kuongea, yeye atakuwa mstari wa mbele na kuliongelea. Sasa hiyo ni namna tu ambayo Roma ameamua kumsupport Nay True Boys kwa kumchangia sio tu kifuta jasho, lakini pia kumtia moyo kuendelea kufanya kile ambacho anakifanya kwa tafsiri ya kuwa kipaza sauti kwa wananchi kupitia sanaa yake ya muziki. Hayo ni machache kutoka kwa Nay True Boys leo na Roma, lakini hii ni sehemu pekee ya kupata updates zote za ndani na nje ya nchi. Subscribe kama bado huja subscribe kupata more details, more information. Kaa hapo, kaa kwa kupoa.